Ni kweli, tulienda kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma na tulienda na treni, tulikunywa, tukajigaragaza. Hali ilikuwa ni nzuri kusema ukweli, au sio bana? Tulienjoy mpaka tulipofika Kigoma na kwenye show tuliweza kuperform, lakini japokuwa mimi sikupewa nafasi kubwa ya kuperform, lakini tuliparticipate kuhakikisha tunamsupport Diamond kwenye miaka yake 10 kama watoto wa Kigoma. This time Alikiba anakwenda Kigoma pia ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo, au sio? Lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia nikaongea naye nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa, mimi naona kwa kweli riski yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kama Baba Levo ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure. Msinyime riski kwenda kwa perform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa Alikiba kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya Alikiba. Nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri. Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2. Umeelewa vizuri? So umeona bana. So ngoja kujibu sasa mama. Tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama akina Uchebe. Tulia, mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu, kama wata afford kunilipa mimi nitaenda kufanya tamasha. Alikiba ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platnumz alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye Diamond. Bana Baba Levo, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana Baba Levo ni timu WCB na vitu kama hivyo. Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform. Siwezi kuacha kumsupport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa wasanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa Alikiba. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa ndani, muda sio mrefu hapa kodi inaisha.